Vipi mwenzetu, mbona umerudi sura imekushuka namna hiyo? Kwema huko? Mumeo anaendeleaje? Huwezi amini, mke mkubwa kanifukuza. Kaniambia nikamwite huyo Zai. Upo. Naenda chumbani Zai hayupo. Sebuleni Zai hayupo. Wewe umemuona? Akamhudumia mume wake, maana si wengine tunaonekana tena hatuna maana hii nyumba. Mbona Zai katoka kitambo? Alivyokuwa anasema muda ule alikuwa anamaanisha hivyo. Na ameshaondoka. Tena ameondoka na pikipiki. Imekuja kumchukua hapo nje. Hey, na huyo mume wake alisema hali mpaka mke wake Zai aende akamlishe. Atakula nini? Haya tena kazi kwako mke mkubwa. Kamhudumie mume humo ndani. Mwanaume anagubu kama nini? Yaani nimejitoa kimasomaso mtoto wake nimemfuata. Nimemkuta huko chooni anagugumia. Anavonijibu sasa, anamhitaji mke wake. Yaani nimechoka. Hata siamini ninachokiona. Siamini mimi kwamba ndo nimekuja kuolewa mke wa tatu afu ndo inakuwa hivi. Mbona nitashindwa mimi? Mimi mwenyewe namsusa. Aka nimechoka. Mtu mzima ovyo, nimechoka. Mpaka umechoka makubwa. Haya, ndo utoke sasa ukamtafutie huyo Zai. Mimi nakwambia twende kwa mganga unakataa. Haya, nenda kamtafute Zai. We Zai, nakupigia simu zangu upokei. Una nini lakini wewe?
Una shida gani? Siwezi kuharibu starehe zangu kwa kupokea simu yako.
Hali ni mbaya Zai, mumeo anakuhitaji. Amekataa kula mpaka muda huu. Swende tu kamlishe, si unajua anaumwa au?
Mume? Kwani niko peke yangu au? Kuna wewe, kuna huyo bi mdogo. Simu mlishe, mmeshindwa nini?
We Zai, acha masiara ujue. Unatakiwa wewe. Uelewi nini hapo?
Niache kwenye starehe zangu bwana.
Zai hayupo, ametoka. Nikusaidie nini? Namtaka Zai. Haya, kaa hapo msubirie. Huna haya wewe mwanaume. Wakati unanitamkia kwamba unataka kunioa, ulikuwa unaniambia maneno mazuri kwamba unanipenda mimi peke yangu. Kumbe mtu una wake wawili. Na baada ya isitoshe tumekuja kwenye ndoa bado unaninyanyasa. Eti namtaka Zai. Kwa taarifa yako, Zai hayupo, ameenda kwenye starehe zake na akawa mlevi siku hizi hatari. Sijui unanielewa au unanitolea tu macho hapo. Huyo mke wako Zai kwanza anakuloga, hamna lolote. Ninayekupenda ni mimi peke yangu. Sijui unanielewa? Nimekwambia toka chumbani kwangu, sitaki makelele yako ya mwanamke. Haya, kaa hapo msubiri huyo Zai. Vipi mdogo wangu, umefanikiwa kumshawishi akala chakula? Labda tena utuambie huko ulikotoka. Umefanikiwa kumpata huyo Zai, maana ndo anahitajika. Mke mkubwa, nikwambie tu ukweli, utahangaika sana. Hii sio vita ya mapenzi, ni vita ya uchawi. Upo. Kwa hiyo inabidi tuhangaike na kusisitizia tena, inabidi tuhangaike. Ndo hivyo, yani ninavyokuambia ndo unaingia nyumbani hivyo. Naona kuna kidudu mtu kule ananisikiliza. Haya, ila usisahau. Nakwambia mambo yamekuwa magumu. Bwana ananing'ang'ania vipi? Yaani hataki nifanye kitu. Kila kitu Zai Zai Zai. Na mimi nimechoka. Na yule mganga kutuelewa vizuri. Nitakupitia basi kesho asubuhi. Haya. Ehe, wewe una shida gani? Mbona unavizia vizia? Mdau nje kuna nini? Nakuvizia wewe. Haya. Endelea kunivizia. Mimi ndo Zai bwana. Unanionaje? Yaani mke mkubwa ameshanishindwa. Wewe utaniweza? Yeye ndo kakushindwa ila sio mimi. Sishindwagi, uliza.
Nenda kaulize mtaa Songa Mbele kama kuna kitu ambacho nishawahi kushindwa. Wewe ndege mjanja unasa kwenye tundu bovu. Soon nitakupata wewe na kuhakikishia. Jamani, umeshindwa vita ya mapenzi unapambana na vita uchawi, uniwezi. Yaani nyie mnaosema oh, Zai anamloga mume wetu, ni mapenzi tu dada, mapenzi. Elewa neno mapenzi.